Tunapopita kwenye mabaya, tuna mambo ya kujifunza. Tuna mambo ya kujifunza. Na jambo mojawapo ambao tunajifunza, tabia ya mwanadamu wakati wa mabaya. Mara nyingi tunapopatwa na mabaya, watu hukimbilia kulaumu watu wengine, kutupia lawama watu wengine. Wengine hulalamikia mazingira au hali za kifamilia au viongozi au hata Mungu mwenyewe. Waimbaji waliimba wimbo, kwa nini umeyaruhusu haya? Kwa nini umeyaruhusu haya? Swali hilo litakuwa na maana sana kama wanauliza sio kwa ajili ya kumlaumu Mungu, isipokuwa wawe wanamuuliza Mungu kwa sababu wanataka wajifunze kwa nini Mungu umeyaruhusu haya. Ni vitu viwili tofauti. Ukiimba kwamba kwa nini umeyaruhusu haya, ndani yako ukiwa na maana ya kumlaumu Mungu, utakuwa umepotea. Takiwa uimbe wimbo huo ukiwa na maana ya kwamba unataka Mungu aseme na wewe, ujue kwa nini mabaya haya yamenipata, nini nilifanya, nini nilichochea mpaka ikanifikisha kuingia kwenye mabaya haya. Hicho ndio kitu cha maana. Kitabu cha Mhubiri kinatufundisha kwamba upatapo na mabaya ufikiri, sio ulalamike. Upatapo na mabaya fikiri, sio kulalamika. Sababu watu wengi tunakimbia kulalamika, tunakimbia kutupa lawama. Jitafakari, maana katika kujitafakari utapata uelewa wa chanzo cha tatizo, utapata uelewa wa somo ambalo Mungu anazungumza na wewe, utapata kuelewa makusudi ambayo yanatakiwa uyafate ili mabadiliko yapate kutokea kwenye maisha yako na kwenye jamii yako. Mungu huwa hapotezi muda wetu anapoturuhusu tupite kwenye mabaya. Kila jambo analoliruhusu Mungu lina maana na lina mafundisho ndani yake. Usipoyapata mafundisho baada ya kupita kwenye mabaya, utakuwa umemiss hiyo point, umemiss target ambayo Mungu amekusudia iingie kwenye maisha yako. Lazima uweke nafasi ndani ya moyo wako ya kujifunza kupitia mabaya unayoyapata. Niandika nikasema ni muhimu sana kujifunza na kuchukua hatua ya kuendeleza yale mazuri yatokanayo na mabaya yaliyotupata. Unajua mabaya yanapotokea kuna mazuri yatokanayo. Kuna mazuri yatokanayo na mabaya. Mfano, labda wewe ni mama ambaye hunyamazi kimya, hunyamazi. Kosana na mume wako, yani akilala usingizi unamwamsha, unakoroma nini wewe? Unasema naye, unamkurupusha. Sasa akikurupuka namna hii akakupiga kofi, halafu kaishia tu kuangalia maumivu ya kofi, hiyo ndoa inakufa, si ndio? Distance ya ndoa inakuwa kubwa sana. Lakini ukisema, oh, huu mdomo wangu kumbe unaniponza, kuendelea kumchokoa huyu, niwe na utulivu, nimpe nafasi ya kutafakari yale niliyomshauri, nisilazimishie mambo yangu. Hilo ni somo zuri, si ndio?
Litakusaidia kwenye maisha. Kwa hiyo lazima tujue kwamba kila mabaya yanapotupata kuna somo ndani yake.